Saidi Daudi ndiyo mtoaji wa matangazo ya soko la Tegeta Nyuki yanayohusiana na mambo mbalimbali ikiwemo kodi za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, usafi na mazingira, lakini pia ni msimamizi wa usafi ofisho kabisa stendi ya mabasi Tegeta Nyuki. Kwa kuonyesha uzalendo nafanya jambo hili ikiwa kama mzalendo kwa kujitolea na miaka takribani 8 kama sio 9. Faida ya kwanza ya kufanya usafi, cha kwanza tunatekeleza sheria. Cha pili tunaepuka na gonjwa hatari la kipindupindu na magonjwa mengine ya milipuko. Cha tatu tunaliweka soko kwenye hali ya usafi. Jamani, labda niwaambie kitu kimoja, tukiwa wasafi mara kwa mara ndani ya soko hili tutapata watalii ndani ya soko. Watalii wanakwenda sehemu iliyokuwa safi, kwa sababu na wao wanaogopa magonjwa hatarishi ya milipuko. Kwa hiyo tuwe wazalendo katika kutekeleza sheria ya mazingira. Iko sawa eh? Ya biashara wote ni mashahidi, tunaona na tumeamini sasa soko la Nyuki limekuwa soko zuri, soko la Nyuki limekuwa soko la kisasa, soko la Nyuki limekuwa na viongozi wanailithamini kuliko tunavyofikiria sisi wafanyabiashara. Leo mmeona ndugu zetu wa Kanisa Halisi la Mungu Baba, wazalendo wenzetu wa mtaa wa Pwani, wazalendo wenzetu wa wilaya ya Kinondoni, leo wameshirikiana na wafanyabiashara kwenye swala zima la usafi. Lakini pongezi kubwa kwa viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa baraka zote juu ya kukaribisha ugeni huu, kushirikiana na wafanyabiashara katika kutekeleza swala zima la mazingira, soko la Tegeta Nyuki mtaa wa Pwani. Lakini pia na upande wa Tegeta, mtaa wa Tegeta kule wamesema hatuna ubaguzi, sote ni wamoja, tunafanya kazi kwa pamoja, tunashirikiana kwa pamoja, tunasonga mbele kwa pamoja. Tuwe mashahidi katika kuyalinda haya maeneo katika hali ya usafi. Tuwe wazalendo katika kutekeleza usafi mara kwa mara. Tuwe waangalizi wa kuwalinda wachafuzi wa mazingira ndani ya hili soko.
Tarehe 28 mwezi wa 4 twenzetu kwa Chanzo Halisi. Haya, usafi.
Mtazamaji wa Kaja TV, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri. Sisi tupo salama na leo ni Jumamosi ya Aprili 13, 2024. Tumefanikiwa kufika katika eneo la Tegeta Nyuki, ni hapa kata ya Kunduchi, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kuna ibada kubwa imefanyika mahali hapa, ibada ambayo imeandaliwa na Kanisa Halisi. Kanisa Halisi makao yake makuu yapo katika eneo la Tegeta na Manga, ni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na kwa wale wasiolifahamu, Kanisa Halisi linasimamia mambo matatu. Msimamo wa kanisa ni kusisitiza amani, kwa maana ya kwamba kanisa halijihusishi na masuala ya siasa, bali jukumu lake ni kuwaombea viongozi waliopo madarakani ili waweze kuongoza kwa amani. Lakini jambo la pili ni mtizamo wa kanisa ambao ni upendo usiobagua. Katika eneo hili la mtizamo wa kanisa, kanisa hili halifanyi kazi ya kuwalani watu, bali linawapenda na kuwahudumia watu wote bila kubagua itikadi zao. Lakini mkakati wa kanisa, kwa maana ya jambo la tatu, ni uzalishaji. Katika eneo hili kanisa linafanya kazi na jamii na taifa kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba linaleta maendeleo kwa wananchi wote wa Tanzania, lakini pia kwa wale wanaofuatana na Chanzo Halisi. Kumbuka ibada hiyo imeongozwa na Baba Halisi, ambapo pia viongozi wa wilaya ya Kinondoni akiwemo mkuu wa wilaya ya Kinondoni, diwani wa kata ya Kunduchi na viongozi wa polisi katika wilaya hii ya Kinondoni wamehudhuria katika ibada hiyo ambayo imefanyika katika viwanja vya Tegeta Nyuki. Lakini majira ya saa 11 alfajiri kanisa hilo lilianza na ibada katika viwanja vya Tegeta Nyuki. Ibada hiyo imekwenda sambamba na kuwaombea viongozi waliopo madarakani ili waendelee kuongoza kwa Amani, kanisa likiwa linatekeleza jambo la kwanza kwa maana ya msimamo wake ambao ni kusisitiza amani. Na mara baada ya ibada hiyo ya alfajiri kutamatika, kanisa hilo limefanya usafi katika kituo cha daladala cha Tegeta Nyuki, pia imefanya usafi katika soko la Tegeta Nyuki na eneo la Tegeta kwa Ndevu. Ibada hiyo ya kufanya usafi imeongozwa na waimbaji wa Sauti Moja Halisi, waimbaji ambao wanapatikana katika kanisa hilo, yakiwa ni maandalizi ya tamasha lao kubwa linalokwenda kwa jina la Twende Zetu kwa Chanzo Halisi, tamasha ambalo linalenga kutambulisha albamu yao inayojulikana kwa jina la Bila Chanzo Halisi Hutoboi. Kaja TV ilikuwepo katika eneo hilo la Tegeta Nyuki, ambapo hatua kwa hatua wanakuletea matukio mbalimbali yaliyofanyika katika eneo hilo kupitia ibada hiyo kubwa ambayo imekuwa baraka kwa wakazi wa wilaya ya Kinondoni, ambapo pia vijana wa bodaboda nao wamepata nafasi ya kuhudhuria ibada hiyo. Mimi naitwa Ebeneza, lakini pia ukiniita Azizi Mlangwa utakuwa hujakosea. Karibu sana. Hii ni Kaja TV, tafadhali endelea kubaki nasi, lakini pia usiache kusubscribe ili uendelee kupata matukio mbalimbali yanayojiri katika kona zote za Tanzania. Kumbuka tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka huu 2024, waimbaji wa Sauti Moja Halisi wana tukio kubwa linalokwenda kwa jina la Twende Zetu kwa Chanzo Halisi, tukio ambalo linafanyika katika ukumbi wa Mlimani City uliopo pale Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo lengo kubwa ni kutambulisha ama kuzindua albamu yao. Zingatia tarehe hiyo, ndio maana leo wakaamua kufanya usafi, yakiwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye tamasha hilo kubwa.
Namshukuru Muumba, chanzo cha mema na mazuri, kwa ajili ya nafasi hii nyingine kubwa ambayo anaendelea yeye mwenyewe kudhihirisha ndani ya uhalisia na uumbaji wote kwamba ni majira yake sasa anasifiwa. Na kikubwa ambacho waandishi wa habari mko hapa na sisi alfajiri asubuhi ya leo ni kwa sababu ya zoezi la uzinduzi wa album ya Sauti Moja Halisi kama alivyoelekeza mtangaza sauti hapa. Mimi naitwa Uelewa wa Sauti, kwa wale wanahabari ambao ndio mara ya kwanza tumekutana kwa siku ya leo, na sisi hapa tulioko kwa ujumla ni Uzao Halisi, lakini ni waimbaji wa Sauti Moja Halisi tukiwa na watekeleza sauti. Kubwa zaidi ni kuhusu hiyo uzinduzi wa albamu ya Bila Chanzo Halisi Hutoboi ambayo itafanyika tarehe 28 mwezi huu wa 4 pale Mlimani City, na leo ni kwa mara ya kwanza kabisa tunatangaza kwa umma wote kwamba sasa ni rasmi albamu hiyo itazinduliwa hapo, na ni albamu ya sifa za Chanzo Halisi. Kubwa na zaidi ni kwamba tulianza kuzindua albamu ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana kama sijakosea, na tunamshukuru Muumba, albamu hiyo iliweza kufanya vizuri sana katika masoko ya kidigitali na habari za ujio wa Muumba zilianza kuenea kwa kiasi ambacho kimeweza kutupelekea sasa hivi tuzindue kwa ukubwa zaidi. Na kwa nini tuko Tegeta Nyuki? Kwa nini tuko uwanjani? Kanisa Halisi tunafanya kazi na jamii, yani tunashirikiana na jamii kwa ukaribu sana sana sana, na hilo ni agizo la Muumba mwenyewe. Kwa hiyo kuelekea kwenye uzinduzi maalum wa albamu ya Bila Chanzo Halisi Hutoboi, event maalum ambayo tumeita kwamba Twenzetu kwa Chanzo Halisi, tumeamua kushirikiana pia na jamii katika swala la usafi katika maeneo yote ya Tegeta, na ndio swala ambalo tumeamka nalo kuanzia alfajiri ya leo, kama ambavyo waandishi habari mliweza kushuhudia alfajiri, Baba Halisi aliweza kufanya ibada maalum hapo uwanjani ya kuweza kumuinua Mheshimiwa Rais, kwa sababu tumeelekezwa hivyo na maandiko kwamba tuwainue viongozi wetu ambao wanatuongoza ili tuweze kubarikiwa kwa staili kama hivyo. Lakini ndio hivyo, albamu inazinduliwa na leo ni rasmi, tunatangaza kwamba kampeni rasmi imeanza na tumeanza na usafi, na tunashukuru viongozi wa serikali ambao wameweza kukubali kujumuika na sisi. Tunamshukuru sana Muumba kwa ajili ya hilo. Album kama nilivyosema mwanzo inaitwa Bila Chanzo Halisi Hutoboi, na ambayo ni volume 2, na ndani yake kuna nyimbo 12.
Ambazo zote tumeimba sisi Sauti Moja Halisi. Tunamshukuru Muumba kwa sababu yeye anafanya kazi ndani yetu. Kwa hiyo hatuwezi elezea kwamba kuna namna yote ya utaabishaji ambao tulikutana nao. Kila kitu amefanya mwenyewe kwa utukufu wake na kiko tayari kudhihirika kwenye uumbaji na uhalisia wote. Sasa ni majira tu ya kwamba wananchi wapokee, wasikilize sifa za Muumba wao, kwa sababu humo ndani tumeimba vitu tofauti tofauti. Nina hakika kila atakayesikiliza ataelewa kabisa kwamba hizi ni nyimbo ambazo tunamwimbia, ni sifa za Chanzo Halisi. Hakukuwa magumu yoyote wala hakukuwa changamoto yoyote, bali ni kwa sababu alikuwa anafanya mwenyewe. Kila kitu kilikuwa kwa utaratibu ambao ulikuwa ni sahihi kabisa katika kuandaa. Kuna platform nyingi, lakini tuna account yetu ya Instagram ya Sauti Moja Halisi. Hapo tuna update kuhusu, na pia kuna account ya Instagram Kanisa Halisi. Hapo tunapata updates zote, lakini pia zinapatikana kwenye platform zote. YouTube ni Sauti Moja Halisi the same. Hii sio gospel. Ndio maana tumesema hizi ni sifa za Chanzo Halisi. Hizi ni, ukisema gospel umecategorize, sio? Lakini hizi ni sifa za kumtukuza aliyeumba. Mara nyingi sana hatupendi kuzungumzia nyuma kuhusu tofauti, lakini tofauti hata mwenyewe unaona. Ni kwa mara ya kwanza unaniona mimi nikiwa nimesimama na safu kama hivi. Ni Muumba mwenyewe ameamua kunibadilisha totally. Sikumbuki tena nyuma, hata sijui hata nyuma nilikuwa naishi life gani. Naona tu mema na mazuri ambayo Muumba anazidi kunitendea katika maisha yangu sasa hivi. Ninachokiishi ndio nachokiona zaidi. Sasa hivi ni more better. Hata wewe mwenyewe unadhihirisha hilo kwamba, unathibitisha hilo kwamba ni more better. Nyimbo 12 sio za mimi uelewa sauti, ni za Sauti Moja Halisi. Kwa hiyo tumeshirikiana sote katika kufanya preparation. Wageni walioalikwa ni wengi, kwa hiyo hata wewe pia ni mgeni rasmi. Kwa hiyo unakaribishwa. Kikubwa ni kwamba kila mmoja ni rasmi hapa kwa sababu ni tukio la Muumba. Kwa hiyo Muumba anakutaka wewe uwepo. Ni Mlimani City tarehe 28. Tumealika watu tofauti tofauti, hatukuangalia rank. Yaani sisi hatuna ubaguzi kwamba wewe una hadhi hii, huyu ana hadhi hii. Hapana. Event yenyewe sio bure. Event sio bure. Event kiingilio ni shilingi 50,000 na meza VIP ni milioni 1. Kwa hiyo alialikwa amealikwa, lakini hakuna rank. Sifa za Muumba yoyote pale ni special kwa sababu Muumba alikuja juu ya nchi kwa ajili ya kila mmoja. Umeelewa? Hakuja kwa sababu ya somebody else. Kubwa zaidi ni kwamba swala la kuokoa sio jukumu langu. Umeelewa? Lakini swala la ukombozi ni swala la Muumba mwenyewe. Kwa kuwa ni majira yake anakaja juu ya nchi, hakuna ambaye atasalia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Hiyo mimi na hakika, kwa sababu hata sisi pia tulikuwa ni wahanga wa matatizo hayo. Lakini niangalie sasa hivi, sio mnanielewa? Kwa hiyo nikisema sijui ulevi, hata sisi pia tulikuwa walevi. Mimi pia nilikuwa mlevi, lakini look at me now. Si unanielewa? Kwa hiyo kwa kuwa ni majira ya Chanzo Halisi, yani hakuna kitu ambacho kitaenda kinyume na vile ambavyo anataka yeye. Kwa hiyo nina hakika ni swala tu la taarifa kuwafikia. Kwa hiyo tunamshukuru Chanzo Halisi kwa ajili ya ninyi pia wanahabari. Taarifa hizi zinapowafikia wengi wanaelewa. Unajua sometimes mtu anaweza kawa anatumia madawa ya kulevya ni kwa sababu ya stress ya maisha yake. Haoni wapi anatakiwa kwenda, hajui kesho itakuwaje. Kwa hiyo anatamani at least hata afe. Umeelewa? Lakini kwa sababu hiyo majira hakuna tena, umeelewa? Ni swala tu la wao kuweza kutambua kwamba sasa hivi mkombozi kaja, aliyewaumba wao, aliyeniumba mimi, aliyeumba vyote wote na yote, kaja juu ya nchi kwa ajili yao, kukomboa maisha yao, kuwabadilisha wao, kuwatoa kwenye zile shida, matatizo, ghadhabu wanazozipitia na kuja kuishi kwenye maisha ya kupumzishwa na yeye. Si unanielewa? Kwa hiyo ninachokifanya mimi ndio kama hivi, kwa nafasi yangu ambayo Chanzo Halisi ameweza kunitumia kwamba mimi niimbe sifa ili wao waweze kusikia sifa. Tatizo ni kwamba sisi tunaishi ile mazoea, tumezoea kwamba nilikuja nimefika hapa Dar es Salaam, labda nilikuwa na ndoto ya kuwa kama fulani, umenielewa? Kwa hiyo ukiishi hapo itakuwa kidogo ni mtihani, lakini kwa sababu hakuna kinachomshinda aliyeumba. Yeye ndo aliyeumba vyote, wote na yote. Kama ambavyo ameweza kunifanya mimi uelewa sauti leo na kana nazungumza habari zake, anaweza kumfanya yote muda wowote. Si unaelewa? Kwa hiyo siwasemi kwamba wao wamepotea, sisemi kwamba wao wana makosa, wanamkosea waliowaumba, hapana. Ni kwamba kila mmoja ana majira yake. Kwa hiyo ikifika muda kwamba wale ambao ni walevi sasa hivi, kesho watakuja watakuita, watakupa habari njema na wewe kama mimi ninavyokupatia habari njema leo kuhusu ujio wa Chanzo Halisi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wakisikia au wakiona video hii waelewe kwamba sasa ni majira ya wao kukombolewa. Mimi sikuamua kuacha pombe, umenielewa? Lakini kwa sababu Chanzo Halisi hawezi kukaa na ulevi, si umenielewa? Kwa hiyo wakiikubali sauti watapona, wakiishi sauti watapona. Yaani hakuna zaidi ya sauti. Hapo ni toba, nainua toba ya moyo. Kwa sababu kwanza kanisa linaitwa kanisa halisi. Na hili swala nalirudia tena. Mimi kabla ya kupata uheri wa kukombolewa, kanisa halisi lilikuwepo na lilikuwa lina uzao wengi na lina uzao wengi before mimi. Kwa hiyo mimi ni nani? Yaani mimi ni nani? Alafu hivi kweli mimi ni wa kuweza kumshawishi nimtapeli huyu, nimpige huyu, nimpige huyu, wote niwapige? Ni swala ambalo siwezi kujitetea.
Siwezi kujitetea, lakini namshukuru Muumba kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda shida. Kama kuna mtu anayependa shida kati yenu niambie. Ni kweli mimi nilikataa shida, nilikataa kuteseka, nilikataa kunyanyasika, kwa nikaenda kwa aliyeniumba ili nipumzishwe. Ni makosa. Kwa hiyo kama mimi natoka shavu ni kwa sababu nimeenda kwa aliyeniumba, mimi ananitreat. Nina baba halisi, nina mama halisi, nina mnara halisi, nina uzao halisi, nina familia moja halisi. Sasa itakuwaje na shida? Sio, umeelewa? Kwa hiyo issue ni hiyo tu kwamba ukichukulia kwamba mimi nilikimbia kwa sababu mambo ni magumu. Ni kweli mambo yalikuwa ni magumu, mimi singeweza kuyamaliza peke yangu. Kwa hiyo anaweza kuyamaliza na aliyeniumba peke yake. Kwa hiyo na wewe usikae huko ukasema kwamba nikienda kule nitaonekana labda mimi ni mpigaji. Hapana, njoo kwa aliyekuumba, usiendelee kung'ang'ania shida, sio sehemu ya maisha yako au haujaumbiwa hizo. Mimi ni sifa za Chanzo Halisi. Kwa hiyo yeye kama anataka kuimba na mimi, anatakiwa aje amwimbie Muumba, sio anifocus na mimi, kwa sababu mimi sina nitachomsaidia. Na mimi siwezi imba nyimbo tena za dunia kwa sababu mimi siishi duniani. Sina maisha ya dunia. Kwa tafsiri nyepesi, siishi maisha ya duniani. Kwa hiyo yani hizo nyimbo mimi sio nafasi, hazina nafasi tena kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hii ni fursa yetu kwake kwamba akiona hichi tunachokifanya kinampendeza, basi na aje amwimbie aliyemuumba. Uimbaji ni ule ule tu, tofauti ni kwamba tunaimba ufahamu. Ni sawa, lakini mimi siwezi kufanana na wao kwa sababu wao waliokoka, mimi nimekombolewa. Kwa hiyo ni kategori mbili tofauti. Anayekomboa alikuwepo kabla ya wokovu, kwa sababu aliyeumba yeye alikuwepo kabla ya alichokiumba, si ni sawa? Kwa hiyo aliyeleta system ya wokovu yeye pia aliumbwa. Kwa hiyo ni same same, yani ni mimi nitake kukusaidia wewe kutoa kwa mdomo wa simba, ni vile vile simba akikuzidi wewe na mimi ananila, ni same same. Kwa hiyo mimi na wao ni tofauti. Mimi nimekombolewa, wao wameokolewa, na mimi niko kwa aliyeumba. Mimi siko kwa mtume, siko kwa nabii, wala si, hapana. Sina maana ya kudhihaki, lakini mimi niko kwa aliyeumba direct. Tofauti ya maisha yangu since nimekombolewa, wewe mwenyewe ni shahidi, ni tofauti na maisha ya wale. Utakuja kunisikia nikilalamika kwa sababu hiyo nafasi ya kulalamika kwenye maisha yangu hakuna. Kulalamika kwenye maisha yangu kumefutwa. Utawaambia hata wao ukikutana nao, kwambia mlichofeli ni kitu kimoja, nyinyi mliokolewa sawa, lakini sasa kuna kukombolewa. Kwa sababu Mungu hajaribiwi. Wewe fanya tu umekombolewa leo, alafu kesho nitakuuliza. Kwa sababu ukikombolewa umekombolewa kweli. Ukikombolewa umekombolewa. Wewe mwenyewe unaelewa tafsiri ya kukombolewa kwamba nimekukomboa. Nikishakukomboa na maana mimi ndo nakumiliki. Hakuna anaweza kukuchukua kwa sababu mimi nina nguvu. Mpaka nimekukomboa na maana nimekutoa sehemu ambapo hakuna mtu ambaye angeweza kukutoa. Mimi ndo nimekutoa hapo. Kwa sababu basi naomba niwakaribishe tu Mlimani City, na naomba habari hizi wafikie kwamba ni event ambayo kwa Mlimani City, natangaza tena, ni event ambayo kwa Mlimani City rekodi hii anaitengeneza Chanzo Halisi peke yake. Kwa hiyo kila mmoja naomba awe shuhuda, kwa sababu ni aliyemuumba yeye ndio anayefanya hichi. Aliyemuumba yeye ndio anayefanya hichi. Na nina hakika na hichi ninachokuambia kwamba kitachofanyika Mlimani City hakijawahi fanyika, hakijawahi sikika, hakijawahi onekana. Kama kuna mtu ambaye anafahamu maandiko wa Korinto kwanza 2:9 ndio tunaenda kuifanya hapo Mlimani City kwa uhalisia kabisa. Kwa hiyo karibuni sana, nyote mnakaribishwa, na Chanzo Halisi awabariki sana. Chanzo Halisi awabariki sana.
Imani kubwa, kanisa hili linaendelea kukua, litaendelea kuwa na waumini, kwa sababu linachohubiri ni mambo ya kweli, ni mambo ya msingi yanayotambua na kuthamini na kuheshimu na kunyenyekea Mungu, lakini pia yanaenda na kugusa uhalisia wa maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo niombe sana wanahalisi, tuendelee kuwa kitu kimoja, tuendelee kuhubiri amani, tuendelee kuhubiri upendo, tuendelee kuhubiri wananchi wetu wafanye mambo yaliyokuwa halisi. Na mimi niwapongeze sana kwa bidhaa hizi ambazo mmezalisha, mnafanya kwa vitendo. Tunatamani leo hii wilaya ya Kinondoni tuna watu 882,328 hivi kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Tuna kundi kubwa la vijana ambao wanatafuta ajira. Tuna kundi kubwa la kina mama na vijana wetu waliomaliza vyuo vikuu wanatafuta ajira. Lakini tukubaliane kwamba kwa mazingira yetu haya, kwanza kama serikali peke yake haiwezi ikaajiri. Hakuna serikali ulimwenguni ambayo imeajiri watu wote wa taifa hilo, iwe Marekani, iwe nchi yote ya Ulaya kule, haijafanya hivyo.
Lakini serikali inachofanya ni kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji na fursa kwa ajili ya wananchi. Hiki mnachofanya Kanisa Halisi la kuwajengea uwezo na wananchi waishi kihalisi kwa kuzalisha kihalali ni jambo kubwa sana la uungaji mkono wa jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais. Kwa mimi niombe, Mheshimiwa Diwani yuko hapa na sisi tuko hapa, tutakuja tuone kama kuna kitu cha kufanya. Shughuli hizi zinazofanywa hapa za uzalishaji kupitia kanisa hili, kama kuna kitu tunatakiwa tukifanye ili uzalishaji uwe mwingi na bora zaidi, tutakuja tushirikiane tufanye hivi, kwa sababu tunatambua kupitia kazi kama hizi tutazalisha, tutatengeneza ajira, tutatengeneza mapato, tutatengeneza wananchi wenye uchumi na ustawi mzuri zaidi, na pengine itatusaidia kupunguza uagizaji wa kila kitu kutoka kwenye mataifa mengine. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukazalisha, na nimeambiwa bidhaa zilizopo hapa zina viwango vya hali ya juu, vinaweza kuuzwa popote pale ulimwenguni. Hongereni sana. Zina barcode, zina nini, ziko hapo. Hongereni sana. Tunatamani shughuli hizi zikue zaidi na zaidi. Kwa hiyo waumini wote wa Kanisa Halisi tuchangamkie fursa na mawazo haya mazuri Baba Halisi anayotuelekeza na anayotushauri na kusimamia tuweze kuyafanya, kwa sababu kupitia hiki kuna manufaa makubwa sana, si tu kwa kanisa, lakini pia na kwa wakazi wote wa hapa Tegeta, wa Kunduchi na wilaya yote ya Kinondoni kwa ujumla wake. Mimi niishie tu kusema kwa kweli nawashukuru sana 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 kwa mwaliko huu, na kama
Simamiwa na kanisa hili ikiwemo amani, upendo, lakini pia kipato halisi. Sasa na mimi nikiwa nimeketi hapa rohoni na kwenye akili yangu nikawiwa kusema jambo, niombe kanisa hili katika yale mambo yake matatu ya msingi wanafundisha, tuongeze na maadili halisi, kwa sababu kwenye jamii yetu leo tumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili ambao yanasababisha kusiwe na uchumi halisi, kusiwe kuna kazi halisi na watu wasiwe na tabia halisi. Tumesikia masuala ya kulawitiwa watoto, lakini tumesikia masuala ya ushoga, masuala ya kusagana, ambayo vita hii hatuwezi tukaishinda bila kuwa na maadili ya kwetu ya Kiafrika ambayo ni maadili halisi. Tukikopikopi tutajikuta tunatoka kwenye ule mstari wa maadili halisi, tamaduni halisi za Kiafrika. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nimefarijika sana uwepo wako, na mimi najua kwa kuwa mwaliko ulikuwa ni wa kwako wa kwenda kwenye kanisa halisi, mimi nitadandia lifti hiyo hiyo na mimi nishiriki siku hiyo utakayokwenda. Niwashukuru wote, na mimi najua si mara yangu ya kwanza kukutana na nyie. Nimekutana tukiwa kwenye changamoto za mafuriko, barabara na vitu vingine. Na mimi niwaahidi ofisi yangu na mimi mwenyewe nitaendelea kushirikiana na nyie, kwa sababu nimeona manufaa toka mmekuwa katika kata yetu ya Kunduchi, nimeona manufaa ya nyie kuwepo, na mimi ninajivunia taasisi hii kubwa kuwepo katika kata ambayo naiongoza.
Mara ya kwanza nilisema mna heri, nikafikiri mtaniambia na mimi nimo, nikaona mnaitikia tu, nikasema hawa jamaa vipi? Ikabidi nijirudishe, maana mkunikaribisha. Tuna heri tuliobarikiwa na chanzo halisi. Basi mimi naitwa Pili Simon Misungwi, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, lakini ni afisa mnadhimu wa mkoa wa polisi Kinondoni. Karibuni sana. Kazi yetu ni usalama wa raia na mali zao. Tunaposema usalama wa raia na mali zao, manake ni sisi sote, lakini na vile ambavyo Mungu ametubariki kuwa navyo. Sasa hivi vinapatikana vipi? Vinapatikana kwa sisi kufanya kazi, na kazi zenyewe basi ziwe ni kazi ambazo ni kweli ni kazi za halali na haki. Nilipokuwa nimekaa hapa nikisikiliza yale ambayo Baba Halisi alikuwa akiyanena, Nikasikia anasema tunafundisha kuzalisha kwa halisi. Nikasema wao, kumbe hawa ni wenzetu, tuko pamoja. Maana ukipekua pekua kule kwenye maneno ya Mungu yanasema yeye ataibariki kazi ya mikono yetu. Heri. Habariki kingine chochote, lakini anasema nitaibariki kazi ya mikono yako. Maana yake bila kufanya kazi, na kazi yenyewe iwe halali, ni kwamba hakuna baraka. Na alisema atakubariki uingiapo, atabariki na utokapo. Atakubariki ukiwa mjini, atakubariki na ukiwa, maanake ni popote pale unapokuwa unaambatana na baraka za nini? Za Mwenyezi Mungu, ili mradi tu unatenda kwa haki. Na haki hii sasa ndio inakuja kwenye nini? Uhalisia, si ndio? Heri. Jamani, sisi tukipiga piga huko tukisema jamani usalama wa raia na mali zao, lakini wakati mwingine huwa tunakuja huku. Huku nako tunashiriki, huku nako tunajua, kwa hiyo tunakwenda sambamba. Heri. Kwa nimesikiliza hapa nikasema, lakini tukiendaenda sisi tunasema tuna jukumu la kuhakikisha amani na utulivu vinadumu kwenye nchi yetu. Lakini hapa nikasikia namba moja, kanisa hili halisi linahubiri amani. Nikasema wow, sijapotea, niko mahali sahihi. Pasipokuwa na amani, manake hakuna maendeleo. Sasa tukihubiri amani, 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 manake na maendeleo yanakimbia, yanakuja mbio kuelekea kule tuliko. Kwa sababu tukiwa na amani tutapata muda wa kufanya kazi, na tukizalisha tutapata pia muda wa kufanya biashara na mambo mengine mengi. Tutatembea vifua mbele, tutapata muda wa kusali, tutapata muda wa kuwaombea viongozi wetu na mambo mengine kadhalika yaliyo mengi. Heri. Kwa hiyo ndio maana tunasema jamani, hapa ni mahali sahihi tulipo. Lakini nikaambiwa upendo. Nimeambiwa pia namba 2, upendo. Upendo huu ukidumishwa miongoni mwetu, maana yake nini? Tutakuwa ni wenye kuchukuliana, tutakuwa ni wenye kuvumiliana, tutakuwa ni wenye kubebeana mizigo. Kama tutakuwa hivi, manake hata kuwepo atakayemshambulia mwenzie, hata kuwepo atakaye kwenda kumfanyia mwenzie madhila ya aina yoyote, ikiwemo na haya mengine yote yaliyosema, ubakaji, ulawiti, wizi, unyang'anyi na mengine kibao. Manake tukishika hiki tunachoambiwa na tunachohubiriwa kwenye kanisa hili halisi, jamii yetu itakuwa ni watu wenye upendo na watu ambao wanakwenda kwa amani. Lakini haya mambo ya makandokando ya uhalifu kwetu itakuwa ni historia. Tutalala milango wazi. Heri, heri. Niwaletee chagizo kwenu wana halisi mlioko ndani ya kanisa halisi. Haya mambo yanayohubiriwa tuhakikishe kwamba kila mtu anajitahidi kwa kadri Roho Mtakatifu anavyomwezesha kuhakikisha kwamba anakwenda kuwahubiri na wengine kule waliko, ili sisi sote tutembee katika hizi principle ambazo zinafundishwa na Baba halisi: amani, upendo na uhalisia. Lakini Mheshimiwa Diwani pale akaongeza moja, na maadili halisi.